So hiyo time mi nilikuwa already niko connected na mainstream artists wa hiyo time. Kali bado unajua sasa ndo sasa mi ndo sasa nilikuwa na hiyo time naenda na pick Kali ko Stumo na mdrop sometimes hizo matime tunachapa malap.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mi ndo nilikuwa tunachapa, tulikuwa tu tukaanza tu kuchapa malap.
Yeah, nakumbuka kuna time nikionaga nilionaga tu mkiwa pamoja.
Yeah, tulikuwa tunachapa malap ni nini.
Pia hizo siku za.
So hiyo time STL akakam Kenya. Mi pia nilikuwa nisha meeting STL before.
Yeah. Yeah, yeah.
So nikamwambia STL manze, hey, mi hii best yetu kwani ni best gani? STL unajua vile alikuwa star, yani hiyo time, yani hata ukionekana na STL yani unapewa respect.
Yeah, najua. Yeah, alikuwa.
Nikamwambia STL manze, we lazima to do song manze. STL akasema I'll think about it.
Yeah.
So one day STL akarudi Norway, akarudi time fulani akanipigia akaniambia niaje, I've been thinking this song of mine Biashara. I've been thinking I want to do a remix.
Yeah.
You, me and your cousin Kolo.
Yeah.
Unaweza ongelesha Kolo, tufanye hii remix ya Biashara.
Oh. Yeah.
Nikasema poa poa, hiyo ni easy. Nikamwambia yeah, you just send me the beat ni nini. Akanitumia beat. Kunitumia beat, sasa mimi nimefika home nikakumbuka Kali. Hey, akasema Kolo doesn't need this collabo.
Yeah, yeah.
He doesn't need it. He's already a household name.
Yeah. Mm.
I wouldn't be mean if I give Khaligraph, you know. So nikapiga STL nikamwambia, hey, by the way, listen, instead of Kolo, I have a friend of mine, he's a dope rapper, he's called Khaligraph.
Yeah, yeah. Mm.
Why don't we do it, me, you and him?
Mm.
Tuone vile itasound. Akasema Khaligraph, is he good? Nikamwambia let me just send him the beat. He puts his verse, then you'll judge by it.
Yeah, yeah.
Nikicall Kali jo collab, Kali alikuwa anaona ni kama na joke. Akaniambia, we Kristoff pia sasa wewe unaona unajuana na watu sana.
Yeah, yeah.
Ile jokes.
Yeah, yeah.
Like ile we sare we sasa unanichocha. Ati STL.
Mm.
Unajua hiyo ni big deal.
Yeah, yeah.
Nikamwambia we Kali, we shika beat, we set to verse.
Mm.
Nikamtumia beat.
Mm.
Akarecord verse yake. Mimi nikaenda the next day nikarecord verse yangu. Tulirekodia tu kwa RS if I'm not wrong.
Mm.
Yeah, tulirekodia tu kwa RS. Tulienda tukachomea beat karecord. Nikaka verse yake, nikaka verse yangu.
Mm.
Nilitumia STL hiyo verse. Alikuwa anauliza, who is this guy? Kali aliingia hapo, niko na M-Pesa Cooperative, niko na Equity, pesa nyingi nimeibicha, then go, sasa who the fuck is this guy? Namwambia, hey, huyu ndio msee.
Mm. Mm.
Anaitwa Jones. Akala STL akasema sawa.
Mm.
Sawa, hii wacha ibaki hii. Wacha ibaki.
Yeah, yeah.
Nikamwambia Kali, hii mambo iko sawa, STL and fly in soon tutashoot hiyo video.
Mm.
Kali akaniambia wewe pia wewe najua tu hizi ni ma freestyle tumefaa.
Mm.
Nikamwambia wewe si unajua Kali alimeet STL for the first time siku ya shoot, siku ya video. Hiyo ndio ilikuwa first time yake kummeet.
Oh.